Ili kuweza kukabiliana na migogoro ya ardhi wilayani Handeni mkoani Tanga, halmashauri ya mji wa Handeni imeshauriwa kununua kifaa cha kupima ardhi, hali ambayo itasaidia wananchi kutambua maeneo kwa urahisi bila kugombana. Ushauri huo umetolewa na wajumbe wa kamati ya ushauri wilaya DCC kwenye kikao maalum cha kujadili rasimu ya bajeti ya halmashauri ya mji wa Handeni kwa mwaka 2024/25 na kudai kuwa kuna umuhimu Handeni kutafuta mashine yake kwa ajili ya kupima ardhi ili kupunguza kero za wananchi. Na hapa mwenyekiti wa kikao hicho Albert Msando, ambaye pia ni mkuu wa wilaya, anasema.
Kero, migogoro ya ardhi, nimenyang'anywa ardhi, nimeporwa ardhi, nimevamiwa mipaka ya ardhi, hatujafanyaje? Sasa hapa kwenye hii budget, kwa mfano tukipata bakaa tukapunguza labda milioni 10, alafu tukakusanya nyingine milioni 10, tukapata hichi kifaa, inakuwa ni rahisi kuwa tumemalizana na hili jambo na wananchi wetu watakaa kwa amani sana. Tuna kata nyingi sana migogoro hii inaendelea kututafuna.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akijibu hoja hiyo ameeleza kuwa zipo sehemu kwenye rasimu ya bajeti yao fedha zinaweza kutolewa na kupatikana za kuweza kununulia kifaa hicho ambacho kitaweza kutumika kwenye kata zote 12.
Kama itakuwa bado haitoshi, basi tutaendelea kuangalia kupunguza hata pale kwenye milioni 60 ya zahanati. Punguzeni hata milioni 5 kwenye zahanati zile milioni 60, kwa sababu wako tukiwasimamia na wananchi watafanya. Sasa mnaweza mkaangalia badala ya kupeleka milioni 60 zote mkatoa pale 5, mkaja pale kwa Diamba mkatoa ile ofisi, mkatoa majosho. Lengo tupate tu, kwa sababu hiki kifaa kitakwenda kutusaidia kwenye kata zote 12.
Awali afisa ardhi halmashauri ya mji wa Handeni Byabato Kabyemela amesema kuwa kwa mahitaji ya halmashauri ikipatikana fedha kiasi cha shilingi milioni 20 wanaweza kupata kifaa hicho licha ya kuwa vipo vya bei ya juu mpaka milioni 100.
Lakini kuna vingine mpaka milioni mpaka 100, lakini sisi kwa uwezo wetu
Huko 100 mbali.
ambacho cha milioni 20 tunaweza tukakinunua.
Milioni 20.
Akichangia hoja hiyo, katibu wa siasa uenezi wilaya Handeni Ali Mkobe amesema katika kufanikisha hilo halmashauri kupitia afisa ardhi watafute vijana waliosomea mambo ya ardhi wakabidhiwe kifaa hicho.
Inawezekana kuna vijana ambao wamesomea ardhi, afisa ardhi pengine anawajua hapa hapa Handeni mjini na maeneo mengine anawafahamu pengine. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni fursa ya kuwasaidia, na hata katika kiongozi wa mbio za mwenge atakapokuja tukamwambia tuna kikundi kama hiki ambacho tuna migogoro mingi ya ardhi katika halmashauri ya mji. Kwa hiyo tumeona tuwakopeshe vijana wetu, kwanza ni wasomi, lakini pili hawana ajira. Tunamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasaidia vijana.
Katika halmashauri ya mji wa Handeni kuna migogoro ya mipaka baina yao na Kilindi. Kata kama Kwamagome watu wamevamia misitu ya hifadhi na kulima mazao ndani yake, huku wengine wakichoma mkaa, na tatizo kubwa ni maeneo hayo kutokupimwa na kutambulika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.